Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kuona vyombo vya habari vinaanzishwa kwa ukubwa huu, tunapata faraja kwa sababu tunapata sehemu salama ya kwenda kujitafutia riziki, lakini vijana wenzetu ambao na wenyewe wamesomea mambo haya ya habari wanapata sehemu ya kwenda kuendeleza taaluma yao. Kwa hiyo tumekuja hapa ama nimekuja hapa kuiwakilisha Simba Sports Club na kuwapongeza Crown Media kwa ujumla.
Okay, vizuri sana. Muda mchache hapa Ally Kamwe alikuwa na kikosi wakiwa kuna Kigoma wameshika mabango ya mchezaji Chama. Labda ungetuambia tu Chama amesaini kwamba hayuko tena Yanga, hayuko tena Simba, yuko Yanga sasa hivi rasmi. Kauli yako ni ipi sasa?
Ya, tumekuja kwenye uzinduzi wa Crown Media. Kwa hiyo focus kubwa ni Crown Media, na hili la Chama lina sehemu yake ya kuizungumzia, lakini yote kwa yote sasa Chama ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo wenye mamlaka, wenye hamu na shauku ya kumzungumzia ni wenye Yanga, ni Yanga wenyewe. Sisi kama Simba Sports Club, mimi kama Ahmed Ally msemaji wa Simba, mamlaka yangu ya kumzungumzia Chama rasmi yamemalizika hii leo. Sasa ni mchezaji wa timu nyingine, maana hao timu nyingine ndio wenye jukumu la kumzungumzia mchezaji wao.
Lolote tu lile watu wanataka wapate. Simba hasa mmeamua kwamba muache ama ni mchezaji mwenyewe ameamua kuiacha timu?
Muhimu ni ameondoka, hicho ndio kitu muhimu zaidi, na mchezaji alikuwa kwetu, na niliwahi kusema siku za nyuma ya kwamba maamuzi yoyote ambayo viongozi wetu watafikia kwa Chama yatakuwa ni maamuzi sahihi. Yaani kubaki Simba Sports Club Chama yangekuwa ni maamuzi sahihi kama viongozi wetu wangeamua hivyo, na Chama kuondoka Simba Sports Club ni maamuzi sahihi kwa kuwa viongozi wetu wameamua hilo. Ni muhimu kuheshimu maamuzi ya kila mtu, na linapotokea jambo mnaangalia zaidi jambo ambalo liko mbele yenu. Kwa sasa wanasimba lazima tuanze maisha mapya ya bila Chama. Lazima wanasimba tutengeneze Simba mpya ili kuwa na ustawi mzuri huko mbele.
Ahmed Ally, mimi nikupongeza kwa namna vile ambavyo umekuwa ukimaintain hivi vitu. Kumekuwa na up and down kwenye Simba, lakini umekuwa wana Simba wamekupokea vizuri sana kutokana na kile kauli zako pia. Kwenye hili hasa, hebu zungumza na wana Simba ambao wanaamini kwamba neno la Ahmed Ally akilizungumza kuelekea katika msimu wa mashindano unaokuja litatia morali na kuelekea kwenye Simba Day mambo yatakuwa ni mazuri pia.
Nitatoa mfano mmoja wa kidini kwa wale wahusika wataelewa moja kwa moja, kwa wale Waislamu kwa maana wataelewa moja kwa moja. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasimama Abu Bakar, sahaba wa Mtume, akawaambia wale ambao walikuwa wanamwabudu Muhammad, Muhammad amefariki, lakini wale ambao walikuwa wanauabudu Uislamu, Uislamu bado upo. Maana yake alichokuwa anamaanisha kwamba watu waendelee kuishi kwenye misingi ile ile ya kuupenda Uislamu na kufanya ibada zote za Kiislamu, kwa sababu Uislamu bado upo na hautegemei kufa kabisa. Kwa hiyo wanasimba wale wote ambao walikuwa wanampenda Chama, Chama ameshaondoka ndani ya Simba Sports Club, lakini wale ambao walikuwa wanaipenda Simba, Simba bado ipo, na maana yake ni kwamba tunapaswa kuendelea na misingi yetu ile ile tuliokuwa tukiishi nayo zamani, kwa maana ya kuipenda na kuisapoti Simba yetu. Simba ilikuwepo, itakuwepo. Ni sisi wana Simba sasa kukubali maisha mapya, na inawezekana yakawa ndiyo maisha bora zaidi kuliko yale ambayo tungetamani kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo tukubali ya kwamba hili jambo limemalizika, na sasa tujikite zaidi kwenye kuisapoti Simba yetu, tujikite zaidi kwenye kuishangilia Simba yetu. Tuanze kujiandaa sasa, Simba Day inakuja, twende tukaifurahie Simba yetu. Simba bado ipo na Simba inawahitaji zaidi mashabiki wake. Lakini kuondoka kwa Chama ni funzo kwa mashabiki ya kwamba mchezaji anakuja na kuondoka, na mchezaji hata awe bora kiasi gani, lakini kuna wakati ataondoka. Kwa hiyo lazima mashabiki tuwe tunajiandaa kisaikolojia kwamba kuna wakati Mchezaji wako unayempenda, mchezaji wako bora ataondoka, lakini Simba yako, timu yako itabaki pale pale.
Msemaji, ukiangalia ameshatoa thank you kwa baadhi ya wachezaji. Wanasimu wanataka kufahamu, je, thank you zimemalizika? Kwa sababu kuna mchezaji ambao baadhi wanawataja hususan Sheikh Omar Jobe, wanasema mbona kama vile mnachelewesha mkeka, yupo au anaondoka?
Jobe yupo. Kwanza hii shughuli kuna kula au ni
Akupo kupo.
kula kupo?
Kupo sio siri.
Naona usiku unaingia na walisema mchana. Kwa lazima tupate uhakika.
Thank you zimeisha.
Kama hamna mipango tuondoke zetu.
Thank you zimeisha.
Kimsingi ni kwamba thank you bado hazijamalizika, na hili tumeshalizungumza mara kadhaa, na kwa faida yako ndugu mwandishi, acha turudie tena. Thank you bado hazijakamilika. Wapo wachezaji kadhaa ambao bado tunakusudia kuachana nao, lakini kwa sababu tunaokusudia kuachana nao ni wachezaji wenye mikataba na Simba. Kwa hiyo lazima kuwe kuna negotiations za hapa na pale ili tuje kuachana nao kwa amani na kwa usalama. Kwa hiyo tukisha malizana nao kwa maana ya kuzungumza nao na kukubaliana kila kitu, tutakwenda kuwapa thank you hizo. Lakini wakati tunasubiri thank you ziendelee, leo tumeshusha mashine nyingine mpya ambayo niliwaambia kuna mchezaji ana spidi kama treni ya umeme ya SGR. Tumemshusha Joshua Mutale kutoka Power Dynamos ya Zambia. Hii ni mashine mpya mpya kwa maana haijatumika kabisa, 0 kilomita, umri wa miaka 22. Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 10 tena. Shida ya kuja kwa wanamuziki. Wewe Nasibu, mwambie punguza muziki, mimi nafanya interview. Kama mashine naongea wewe unaichanganyia changanyia na muziki. Alafu hizi video zitakula block kutokana na huo muziki.
Kweli, kweli.
Mwambie nyamazishe nani hiyo muziki wake bana.
Sana ametuelewa.
Mashine mpya, mashine mpya.
Tuendelee kiongozi.
Wewe punguza muziki bila ongea bana. Muziki si upo tu. Hapa si ndio kwenu, mtapiga tu muziki.
Mashine mpya, mashine mpya.
Kwa hiyo tumeshusha mashine mpya inaitwa Joshua Mutale, 0 kilomita, mtoto mdogo, umri wa miaka 22. Na kwa nini nasisitiza zaidi kwenye umri hapo? Tumetaka kuleta wachezaji wenye umri mdogo lakini uwezo mkubwa. Joshua Mutale uwezo wake ni wa hali ya juu mno. Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza 7, anaweza kucheza 11, lakini ana uwezo wa kucheza nyuma ya striker kwa maana ya namba 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Ukitazama mwendo wake na mpira hivi sasa ni mpira wa mwendo, ni mpira wa spidi. Kwa Joshua Mutale ana uwezo wa kuspidika, yani ana uwezo, ndio maana kaita SGR. Sasa hebu assume Joshua Mutale anakaa upande mmoja na Shomari Kapombe, namna ambavyo watakuwa wanapishana, au anakuja kukaa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, namna ambavyo watakuwa wanapishana pale, wanakwenda kuataki lango la mpinzani. Kwa hiyo tumeshusha hiyo mashine Joshua Mutale kwa mkataba wa miaka 3. Bado kijana mdogo, lakini uwezo wake ni wa hali ya juu mno. Imani yetu wana Simba ya kwamba Joshua Mutale atakuja kufanya makubwa sana ndani ya Simba Sports Club, sababu ukiachilia mbali uwezo wake mkubwa wa kukimbia na mali, lakini anapokimbia na mali anakatikia katikati. Ni tofauti na wale wachezaji ambao wanakimbia pembeni kama linesman. Joshua Mutale anakimbia huku anakatikia katikati, kwa maana anakwenda kuattack goli, na ndio maana ukiangalia rekodi yake alipotoka Zambia ana mabao mengi kuliko washambuliaji wengine wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mashine ambayo Simba Sports Club tunaamini akikutana na mashine nyingine pale Simba Sports Club atakwenda kufanya makubwa. Ndio maana nawaambia wana Simba wasiwe na majones wala na wasiwasi wa aina yoyote. Mashine ambazo tumezileta ama tunazileta ni za hatari vibaya mno. Leo ameshuka Joshua Mutale, kesho tunashusha mashine nyingine ya kusaga na kukoboa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.